All right, I'll ask us to open our Bibles in the book of Acts chapter 1.
Sasa nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
Acts chapter 1
Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
and verse 6 to verse 8.
Tutaanzia mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 8.
So when they met together,
Na walipokutana pamoja walimuuliza wakasema, Bwana,
they asked him and said, Lord, are you at this time going to restore the kingdom of Israel?
je, huu ndio wakati ambao utarejesha ufalme kwa Waisrael?
To restore the kingdom of Israel.
Kurejesha ufalme kwa Waisrael.
I want you to have this in your mind.
Nataka uwe nacho hiki katika fikra zako.
To restore the kingdom of Israel
Kurejesha ufalme wa Israel
as a country or as a tribe,
kama taifa au kama kabila,
not as Africa, not as Europe, not as Asia.
sio kama Afrika, Ulaya na Asia.
Not to restore the kingdom of the world,
Sio kurudisha ufalme wa ulimwengu,
but the kingdom of Israel.
lakini ufalme wa Israel.
And verse 7, and he said unto them, it is not for you to know the times of the dates the Father has set by his own authority.
Mstari wa 7, akawaambia, sio jukumu lenu kujua nyakati ambazo Baba amezitenga kwa mamlaka yake mwenyewe.
And listen to verse 8.
Angalia mstari wa 8.
But you shall receive power
Lakini mtapokea nguvu
when the Holy Spirit
wakati Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu,
comes on you, and you will be my witness.
na ninyi mtakuwa mashahidi wangu.
Number 1, in Jerusalem.
Cha kwanza Yerusalemu, namba 2 Yudea, namba 3 Samaria, namba 4
Number 2, in Judea. Number 3, Samaria. Number 4, to the ends of the world.
mpaka miisho ya dunia.
Heavenly Father, we thank you for the preaching and the teaching of your word.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu kuhubiri na kufundisha neno lako.
We thank you for wisdom, revelation, and understanding.
Tunakushukuru kwa hekima, mafunuo na uelewa, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Once upon a time, there lived a woman,
Wakati fulani huko nyuma aliishi mwanamke, dada mzuri sana, ambaye alikuwa ni mtumishi ndani ya kanisa.
a wonderful sister, who was a minister in the church. She went through a lot that when she was converted,
Alipitia mambo mengi. Wakati alipobadilika,
after coming from a Muslim family,
baada ya kuwa ametokea katika familia ya Kiislamu, akawa ametengwa, hakukubalika tena kwa sababu ya imani yake katika Kristo Yesu.
she was dishonored. She was not accepted because of her faith in Christ. So even going to school, she had to work so much, feeding herself and looking after herself
Kwa hiyo hata kwenda kwake shule alitakiwa kufanya kazi ziada, kujilisha mwenyewe na kujitunza binafsi
because of her faith in Christ.
kwa sababu ya imani yake katika Kristo Yesu.
So she comes into Christ and she starts to serve God.
Kwa hiyo alikuja kwa Yesu na akaanza kumtumikia Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And even while she was serving the Lord, she had her own personal prayers,
Na alipokuwa akimtumikia Mungu, akawa na maombi yake binafsi, kama vile ambavyo kila mmoja wetu anayo.
like all of us have. Every time we come to the altar, we pray for the things that we want God to do in our lives.
Kila wakati tunapokuja katika madhabahu, tunaomba kwa vitu ambavyo tunataka Mungu afanye katika maisha yetu.
And this is how she prayed.
Na hivi ndivyo alivyoomba.
And said, Father, you know
Akasema, Baba, unajua
how much I've gone through, how much I've been rejected.
namna gani nimepitia, namna gani nimekataliwa.
Lord, bless me.
Bwana nibariki, na utakaponibariki ulimwengu utajua, familia yangu itajua ya kwamba wewe ni Mungu wa kweli.
That when you bless me, the world will understand. My family will know that you are a true God. Bless me with a big house.
Nibariki na nyumba, nibariki na gari,
Bless me with a car. Bless me A, B, C, D.
nibariki na 1 2 3, ili kwamba familia yangu wajue ya kwamba wewe ni Bwana.
That my family may know that you are the Lord. Then another sister, she grew from a very poor family.
Sasa dada mwingine pia alikuwa katika familia ambayo ni maskini sana,
And they did not have nothing completely.
hawakuwa na chochote kabisa,
But throughout the journey,
lakini kupitia katika maisha yake
the welfare of the family
yale mahitaji ya familia
has been supported by people, well-wishers.
yalikuwa yakitegemezwa na watu wazuri ambao walitaka kuisaidia familia, watu ambao walikuja na kuwasaidia, Waliwanunulia chakula, wanalipa karo kwa ajili yao.
People who come in and they support them. They buy Food for them. They paid their fees for them. Then she finally finishes university.
Na mwisho wa siku akamaliza chuo kikuu, akaanza kufanya kazi,
Then she starts to work as well as she's a minister in the church.
na yeye pia akawa mtumishi ndani ya kanisa, na akawa anaomba maombi haya, akasema, Baba wa mbinguni, ninajua nilichopitia na wewe unajua nilichopitia.
And she prays a prayer and say, Heavenly Father, I know what I went through, and you know what I went through. Heavenly Father, bless me that I may be a blessing.
Baba wa mbinguni, nibariki ili niwe baraka.
Give me a big house that I may have orphans in my house.
Nipe nyumba kubwa ili niwe na wajane yatima ndani ya nyumba yangu.
Bless me with a car that I may be able to take everyone that needs to go to church.
Nibariki na gari ili yeyote ambaye anataka kwenda kanisani nimbebe,
That my car will be a car for ministry.
ili kwamba gari langu liwe gari la huduma, nyumba yangu iwe nyumba ya huduma, katika jina la Yesu.
My house will be a house for ministry. In Jesus' name. They all prayed.
Wote wawili waliomba, wote walikuwa na mahitaji, na wote walipitia nyakati ngumu.
They all had needs. And they all went through hard times. What was the difference?
Tofauti ilikuwa ni nini katika maombi yao?
With the prayers. So this evening, I've come to speak to you,
Jioni ya leo nimekuja kuzungumza nawe kupungua
reducing the kingdom
kwa ufalme,
and advancing the kingdom.
kupunguza ufalme na kuendeleza ufalme, kupunguza
Reducing and advancing the kingdom.
na kuendeleza ufalme.
You are either reducing or you are advancing.
Inawezekana ukapunguza au ukaendeleza. Aha.
The sister prayed a prayer.
Yule dada aliomba maombi, nibariki ili familia yangu iweze kujua.
Bless me that my family may know. That is reducing.
Hiyo ni kupunguza.
And another one prayed and said, Father, bless me that my house, that my car may be a service to the kingdom.
Mwingine akaomba akasema, Baba nibariki ili kwamba nyumba yangu, gari langu iwe utumishi katika ufalme, akipeleka mbele ufalme.
Advancing. Now you know where you are.
Sasa unajijua uko wapi wewe?
I don't have to point you out.
Mimi sitaki kukunyoshea kidole.
Reducing
Kupunguza
is seen when you get your salary at the end of the month.
ni pale unapojiona ukiwa umepata mshahara wako mwisho wa mwezi.
Acts chapter 1.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Biblia inasema,
The Bible says, and the disciples asked a question.
na mitume wakamuuliza swali, wakasema, Bwana,
And they said, Lord, when are you going to restore
lini utarejesha ufalme wa Israel?
the kingdom of Israel? They thought about themselves.
Walikuwa wanajiwazia wenyewe,
They reduced the kingdom to Israel.
walipunguza ufalme ukawa mdogo kulingana na sawa na Israel.
They thought about themselves.
Walijiwazia wenyewe, kama ambavyo tunafanya mara nyingi sana, chochote tunachokipata tunajiwazia wenyewe, watoto wetu, familia zetu, bila kufikiria
Like what we do most of the times, whatever we get, we think about ourselves, our children, our families, without thinking about the rest that need help.
wale wengine wanaohitaji msaada.
As a father,
Kama baba,
even if I go to the mall
hata kama nitakwenda katika supermarket
and I use 400,000 Tanzanian shillings
nikatumia shilingi 400,000 za Kitanzania,
and I shop food for my family
nikanunua chakula kwa ajili ya familia yangu,
and I buy my daughter on her 14th year birthday iPhone 17,
hata nikamnunulia mtoto wangu katika birthday ile siku yake ya kuzaliwa ya miaka 14 iPhone 17, Mungu hata nishukuru,
God will not thank me because it is my responsibility as a father
kwa sababu ni jukumu langu kama baba kuhusika na watoto wangu.
to look after my children. Listening to me?
Nisikilize vizuri.
But when I get 20,000 shillings,
Lakini nikichukua shilingi 20,000 nikanunua sukari, nikanunua mkate na lita moja ya maziwa,
I buy sugar, I buy bread, and 1 liter of milk, and I go to the corner
na nikaenda kwenye kona moja kule
behind my house,
nyumba ya nyumba yangu,
and I give that family
na nikaibariki familia fulani ambayo imekosa chakula, Mungu atagundua.
that is lacking food. God will notice. Reducing and advancing
Kupunguza au kuendeleza ufalme wa Mungu.
the kingdom. Are we advancing the kingdom?
Je, wewe unaendeleza ufalme wa Mungu?
Even back home, we have preachers.
Hata kule nyumbani kwetu tuna wahubiri
They look at ministry as a job.
wanaoangalia huduma kama sehemu ya kazi.
Every time they look at many people, they see money.
Kila wakati wakiona watu wengi wanaona wingi wa fedha,
Envelopes are like envelopes. Envelopes are like envelopes.
wanasema tu bahasha, bahasha, bahasha.
I always tell my people,
Ninawaambia watu wa kwetu,
I don't work with preachers who are money-minded.
sifanyi kazi na wahubiri ambao wanawaza fedha tu.
If I need money, I'll go and get a job,
Kama nahitaji fedha, nitaenda na kutafuta kazi, lakini sio nyumbani kwa Bwana.
but not in the house of the Lord. I'll get a job.
Nitafuta kazi kwa sababu Yesu alikuwa seremala na nani, Paulo alikuwa mtengeneza mahema, Petro alikuwa mvuvi.
Because Jesus was a carpenter. Paul was a tent maker. Peter was a fisherman. What are you doing?
Wewe unafanya kitu gani? Ndio.
What are you doing?
Unafanya kitu gani?
If you don't spend more than 7 hours a day
Kama hauwezi kutumia zaidi ya saa 7 kwa siku kama mhubiri katika nyumba ya Bwana, katika vitu vya Mungu,
as a preacher in the house of God, in the things of God, then there's nothing to do with you type full time.
kwa hiyo wewe huwezi ukajiita kama mtu ambaye amejitoa moja kwa moja katika huduma, yani full time katika huduma.
Get a job and advance the kingdom.
Tafuta kazi na peleka mbele ufalme wa Mungu.
Today, amens are going to be very few.
Leo amina ni chache.
Are
Kama ufanyi kazi masaa 7, tafuta kazi.
we advancing the kingdom?
Je, tunaendeleza ufalme?
If we all stay here and begin to pray and to fast,
Kama tukikaa wote hapa na kuanza kuomba na kufunga, nani atawasha umeme hapa?
how are we going to pay the electricity? How are we going to pay the water?
Na tutalipaje maji hapa?
How shall we look after our pastor?
Hapa tutamhudumiaje mchungaji wetu?
Because before you receive ministry, you minister to the minister
Kwa sababu kabla hujapokea huduma lazima umhudumie kwanza mhubiri, ili na umpokee mhubiri.
and receive ministry. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you advancing the kingdom?
Je, wewe unaendeleza ufalme au unapunguza ufalme na kufanya uwe wa kwako na familia yako?
Or you are reducing the kingdom to you and your family? You can't imagine.
Uwezi ukadhani.
Let us all get back to our wardrobes
Ngoja twende wote katika makabati yetu ya nguo.
and see that dress you have not worn for 2 months.
Angalia ile nguo ambayo hujaivaa kwa miezi miwili, vile viatu
That shoe that even you have to remove dust.
ambavyo hata huwa uvivai lakini unafuta vumbi.
Are you advancing the kingdom?
Wewe kweli unapeleka ufalme wa Mungu mbele au unarudisha nyuma?
Or you are reducing the kingdom?
Au unarudisha nyuma?
I always tell to myself, if I don't put on a shirt for 2 months, then I don't need it.
Huwa ninajiambia mimi mwenyewe, kama silivai ili shati kwa miezi miwili, silihitaji.
Why would you have clothes
Kwa nini uwe na nguo
that to the level that you are struggling what to put on Sunday?
ambazo mpaka unajiuliza Jumapili nivae ipi kati ya hizi nilizo nazo?
Lord, this one, or this one, or this one.
Je, Bwana ni hii ni hii, na unafunga na macho 1 2 3, Unajiuliza namna hiyo.
Shalala ba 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 ba, this one. I said, oh, Lord, I don't know, Lord Jesus.
Mungu sijui hata nivae ipi kati ya hizi.
Finally, you make up your mind
Mwisho unakunja macho hivi alafu unagonga unasema ndio hii hapa.
and get that dress.
Unavaa ile nguo.
Every year, we have a conference in June,
Kila mwaka huwa tuna kongamano mwezi wa 6
for pastors.
kwa ajili ya wachungaji.
We get them from the villages
Tunawatoa kutoka vijijini.
and they sleep for 7 days at church.
Na hapa ni mwezi wa 8 wanalala.
We feed them.
Tunawalisha kila mwaka.
Every year, I have to remove everything I don't use.
Kwa hiyo kila mwaka huwa natoa kila nisichokihitaji nawapa.
If I spend them 2 months without putting on a trouser, the shoe, I don't need it.
Kama naweza nikamaliza miezi miwili shati sijalivaa, suruali sijaivaa, viatu sijavivaa na vitoa, sivihitaji na vitoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If I buy a shirt, if I buy it today, I'll put on tomorrow because I need it.
Kama nitanunua shati, kama nikinunua leo, nitalivaa kesho kwa sababu ninalihitaji.
Are you reducing
Je, unapunguza au unaendeleza?
or you are advancing? The disciples say to Jesus, when are you restoring the kingdom of Israel?
Wanafunzi wakamwambia Yesu, lini utarejesha ufalme wa Israel?
And Jesus said that you shall receive power
Yesu akawaambia, mtapokea nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yenu.
after the Holy Spirit has come upon you. Because this power is not only for Jerusalem.
Kwa sababu nguvu hii sio kwa ajili ya Yerusalemu tu, ni kwa ajili ya Yudea, ni kwa ajili ya Samaria, mpaka mwisho ya dunia.
It is for Judea. It is for Samaria. It is to the ends of the world. Whatever you have is not for Jerusalem.
Kwa chochote ulicho nacho sio kwa ajili ya Yerusalemu, mpaka miisho ya dunia.
It's the ends of the earth. Clap your hands and say amen.
Piga makofi na sema amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Genesis chapter 12, where we were yesterday, the Bible says in verse 1 that God has said to Abraham, leave this place and go to the place I will show you.
Mwanzo sura ya 12 tulipokuwepo jana, Biblia inasema katika mstari wa kwanza, Mungu alishasema na Abraham, toka mahali hapa na uende mahali nitakapokuonyesha.
And let us go to verse 2.
Mstari wa pili,
He says, and I will make your name great,
na nitalifanya jina lako kuwa kuu, nitakubariki
and I will bless you, and I will make your name great, and you will be a blessing.
na nitalikuza jina lako, ili kwamba wewe uwe baraka.
The blessing does not stop on you.
Baraka haziishii kwako, ni kwa kizazi chako na kizazi kinachokuja.
It is for that generation and the next generation. He says, I will make your name greater.
Na alifanya jina lako kuwa kuu, nitakubariki
I will bless you, and you will be a blessing.
ili kwamba uweze kuwa baraka, ili uwe baraka.
You will be a blessing. That is the will of God.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu.
That the blessing does not stop on you.
Baraka haziishii kwako.
That the blessing will expand.
Baraka lazima ziende mbali zaidi yako.
How shall we build the church?
Namna gani tunaweza tukajenga kanisa?
Because the blessing does not stop on us.
Kwa sababu baraka haziishii kwetu,
But the blessing has to continue.
lakini baraka lazima ziendelee.
We need to leave a legacy.
Lazima tuache alama, lazima tuache kitu nyuma yetu,
We need to leave something behind. Because the blessing does not stop on us.
kwa sababu baraka haziishii kwetu.
We need to advance the kingdom.
Tunatakiwa tusogeze mbele ufalme.
When we are building the church, we did not receive any money from outside.
Tunapojenga kanisa, sisi hatukupokea hela kutoka kwa mtu yote nje,
But the people in the church
lakini watu wetu kanisani walijitoa dhabihu, kwa sababu tulikuwa tunaangalia ufalme, tulitazama ufalme, tulitazama ufalme.
has to sacrifice. Because we looked at the kingdom. We looked at the kingdom. We looked at the kingdom. Every time you think about yourself,
Kila wakati unapojiwazia mwenyewe, unazuia nguvu ya Mungu, unazuia neema ya Mungu.
you limit the power of God. You limit the grace of God. God has called us to move forward as we advance the kingdom.
Mungu ametuita ili tuende mbele, wakati tunaupeleka mbele ufalme wake.
Clap your hands and say amen.
Piga makofi yako nasema amina.
We are called to advance the kingdom.
Tumeitwa ili kupanua ufalme wa Mungu.
I was in Malaysia
Nilikuwa katika nchi ya Malaysia mwaka 2018.
in 2018. I was seated and I had 5 minutes to come to the pulpit.
Nilikuwa nimekaa na nilikuwa na kama dakika 5 nisimame madhabahuni.
Then two young men entered
Alafu ghafla wanawake wawili wadogo wakaingia, ambao walikuwa ni Waganda.
who were Ugandans. They entered the church.
Waliingia kanisani.
And the church was Asian, Malaysians.
Kanisa lilikuwa limejaa watu wote kutoka pale nchi ya Malaysia.
I was the only black man in the house.
Mimi ndio nilikuwa mtu mweusi mwenyewe, ndio nilikuwa mhubiri wa siku,
I was the preacher of the day because I had a conference finishing that day.
kwa sababu nilikuwa na kongamano linaisha siku hiyo.
Two young men entered
Wale wadada wawili wadogo wakaingia, waliwaona wakiwa weusi, walidhani ni ndugu ni marafiki zangu, wakawapa viti vya mbele.
and they saw them black. They thought that my friends, so they gave them seats in front. Then while we were seated, they spoke in my language.
Na tulipokuwa tumekaa, wakawa wanazungumza lugha yangu.
And I was happy to see our fellow Ugandan.
Nikawa na furaha kuwaona Waganda wenzangu.
And they said, Pastor, we were checking the Facebook and we saw your flyer, your poster, that you are in a city and we had nowhere to go.
Wakasema, mchungaji, tulikuwa tunaangalia kule Facebook tukaona lile tangazo lako ya kwamba uko hapa mjini na hatukuwa na mahali pa kwenda, kwa hiyo tumekuja kwenye kongamano.
So we have come for the conference. I said, you are welcome.
Nikamwambia karibu.
So before I preached, I called them to greet the people because we are Ugandan.
Kwa hiyo kabla sijahubiri nikawaita wasalimu watu, kwa sababu sisi ni Waganda, wako hapa kwa ajili ya kuendeleza ufalme, na mimi niko hapa kuendeleza ufalme.
They are here to advance the kingdom. And also we are here to advance the kingdom. So I preached.
Kwa hiyo nikahubiri.
When I finished praying for people, I asked them to help me pray for people.
Nilipomaliza, nilipokuwa naombea watu, nikawaomba wanisaidie kuombea, wakaniombea, wakaombea.
They prayed. And then when we finished the service, I was flying that night,
Na tulipomaliza ibada, nikawa ndio naondoka na ndege usiku huo kwenda katika nchi ya Filipino.
going to Philippines. Then I spoke to the pastor and said, my brothers may need where to preach.
Nikamwambia mchungaji, nikamwambia ndugu zangu wanahitaji kuhubiri,
So let them start from where I stopped.
kwa hiyo waanzie nilipoishia.
So that night I flew to Philippines.
Kwa hiyo mimi nikaondoka usiku huo kwenda Filipino, na wao wakahubiri wiki nzima, wakaombea watu na wakafanya kazi ya ajabu.
And they took on the whole week. They prayed for people. And they did a tremendous work. So when I was in Malaysia, when I was in Philippines, he got to me on Facebook and said, Pastor, the service has been great.
Kwa hiyo nilipokuwa katika nchi ya Ufilipino, wakanipata katika Facebook, wakasema mchungaji, ibada zimekuwa za ajabu, tunakushukuru kwa kutusaidia.
We thank you so much for helping us. Now, they have blessed me.
Sasa wametubariki, sasa naenda kununua gari jipya.
So now, I'm going to buy a new car.
Are you reducing
Unapunguza unaongeza wewe?
or you are advancing? I'm going to buy a new car, Pastor.
Eti naenda kununua gari jipya.
I am going to buy a new car.
Naenda kununua gari jipya.
I kept quiet.
Nikakaa kimya.
Then I said, how is the church?
Nikamwambia kanisa inaendeleaje?
The church, my landlord, when he
Wakasema kanisa. Akasema bwana yule aliyetupangisha
checked on WhatsApp
alipoona kwenye WhatsApp ya kwamba nimesafiri, ameongeza kodi
that I had traveled, he has increased the rent for the church.
kwa ajili ya kanisa.
I had to block my landlord to see my status
Kwa hiyo nimemzuia yule nani asiangalie status yangu
because he has increased the rent for the church.
kwa sababu amepandisha kodi ya mahali tunapoabudia.
I said, you have not bought land for church.
Nikamwambia mpaka leo hamjanunua eneo la kanisa.
I said, no, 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 Pastor, we have not.
Wakasema bado bado mchungaji.
And I said, now you are going to buy a new
Na sasa unaenda kununua gari bila kiwanja cha kanisa.
without a land for church. Is that wisdom?
Hiyo ni hekima?
That is foolishness of the highest order.
Huo ni upumbavu.
I said, Pastor, so what will I do?
Wakasema mchungaji, sasa nifanyeje?
Will I walk?
Je, nitembee kwa miguu?
Did Jesus use a car?
Nikamwambia je, Yesu alitumia magari?
He used a borrowed donkey.
Alitumia punda wa kuazima.
Even the grave they buried him,
Hata kaburi walilomzika Yesu aliazima kaburi la kuzikiwa kwa sababu lilikuwa la Simeoni,
he borrowed the grave for Simeon for 3 days and 3 nights.
aliliazima kwa siku tatu.
And the pastor kept quiet.
Yule mchungaji akakaa kimya.
I said, so pastor, what are you saying?
Akasema mchungaji unasema nini?
The money you have got, send it to Kampala and pay for the church land.
Nikamwambia pesa uliopata tuma kule Kampala, lipa kwa ajili ya kiwanja cha kanisa na Mungu atatoa kwa ajili yako.
The Lord will provide. He kept quiet.
Akakaa kimya.
I said, are you still there?
Nikamwambia uko pale umenisikia?
They said, yeah, Pastor, I'm there.
Akasema ndio mchungaji nimekusikia.
That's what you do.
Hicho ndicho unafanya.
We need to advance the kingdom.
Tunatakiwa kupeleka mbele ufalme wa Mungu.
We need to advance the kingdom.
Tunatakiwa tupeleke mbele ufalme wa Mungu.
We need to advance the kingdom.
Tunatakiwa tupeleke mbele ufalme wa Mungu.
So he sent the money.
Kwa hiyo akatuma ile fedha Uganda, wakalipia nusu ya kiwanja.
They paid a half of the land. Now, they finished the land.
Sasa wamemaliza kulipia,
They bought even the neighborhood.
wamenunua hata majirani, na sasa hivi kanisa linafanya vizuri.
Now the church is doing well. Are you advancing or you are reducing?
Je, unaongeza au unapunguza?
I was traveling one time to China.
Kuna wakati fulani nilikuwa natembelea, nimesafiri kwenda katika nchi ya China.
I have been doing ministry in Asia for the past 21 years.
Nimekuwa nafanya injili katika bara la Asia kwa miaka 21.
I was supposed to travel.
Nilikuwa natakiwa kusafiri.
I looked for money to pay the tickets
Nimetafuta fedha ya kulipia tiketi yangu.
because it was about $1,850.
Ilikuwa ni kama milioni 3 za Kitanzania, milioni 4 hivi.
And I said, Lord, what should I do?
Nikamwambia Bwana nitafanyaje?
Lord, what should I do?
Bwana nitafanyaje?
I was seated in my office.
Nilikuwa nimekaa ofisini kwangu na Bwana akaniambia
Then the Lord told me, you have a ticket. I said, thank you, Lord.
una tiketi yako. Nikamwambia Bwana asante.
Hallelujah. He says, look out of the window.
Hallelujah. Akaniambia tazama dirishani, utaiona tiketi yako.
You'll see your ticket. When I looked at the window, there was my car.
Nilipotazama nje dirishani kulikuwa kuna gari langu.
I said, Lord, what are you saying?
Nikamwambia Bwana una maana gani?
I had bought that car.
Nimenunua hiyo gari, ilikuwa haina hata wiki 3.
It was not 3 weeks. I said, Lord, I've just bought that car.
Nikamwambia Mungu ndio nimeinunua.
I have to take children to school.
Natakiwa nipeleke watoto shuleni.
I need to leave it for the mother of my children.
Nataka nimwachie mke wangu hapa abaki nayo.
He says, you have a ticket.
Akaniambia tiketi yako unayo ile pale.
It is there. I said, Lord Jesus.
Nikasema Bwana Yesu.
I struggled, I struggled.
Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana.
Then I printed
Kisha nikatengeneza,
car for sale.
nikatangaza, tengeneza tangazo, nikasema gari linauzwa, nipigie.
Please call. I put it behind the car.
Nikaliweka nyuma ya gari, nikaingia mjini.
I entered the city. Just driving
Nilipokuwa tu natembea kuendesha ili nipokee simu ya kwamba ninauza gari.
to receive a call that I'm selling a car. You know, car for sale.
Gari limeandikwa linauzwa, piga namba hii.
Call this number. While I was driving, a gentleman calls.
Nilipokuwa naendesha, mtu mmoja akapiga simu.
You are selling the car?
Akasema unauza gari?
I say, yes.
Nikamwambia ndio.
How much?
Kiasi gani?
I told him the money. Would you park?
Nikamwambia idadi. Akamwambia je, unaweza Nikaweka pembeni gari.
So I parked and we discussed.
Tukazungumza.
The consumption of that car was so little,
Ile gari ilikuwa inatumia mafuta kidogo.
that when you put 30,000,
Ili kwamba kiasi kwamba ukiweka 30,000 unaweza kutumia siku 3 au siku 4.
you can use it for about 3 days or 4 days. And the gentleman said, my wife has a big car.
Yule jamaa akasema mke wangu ana gari kubwa, ninatumia hela nyingi kununua mafuta, lakini hili gari lako litanisaidia.
I'm spending a lot of money to buy fuel, but this very car will help me. Then I said, how much are you giving me?
Nikamwambia unanipa kiasi gani?
Then I sold it more than I bought it.
Nikanunua zaidi ya fedha niliyonunulia.
Paid for my ticket.
Nikalipa tiketi yangu, na siku iliyofuata nilikuwa China nikihubiri habari ya ufalme.
And the following day, I was in China preaching the kingdom. Are you reducing or you are advancing?
Je, unapunguza au unaongeza?
God has called us to advance the kingdom.
Mungu ametuita kupeleka ufalme wake mbele.
God tells Abraham, he says, I'm going to bless you and you're going to be a blessing.
Mungu anamwambia Abrahamu, anasema nitakubariki na wewe unaenda kuwa baraka,
Not for only this generation, but even for the generation to come.
sio kwa kizazi hiki tu, hata kwa vizazi vinavyokuja.
And that is how God has called us.
Na ndivyo Mungu alivyotuita sisi.
And that is how God has called us
Na hivyo ndivyo Mungu alivyotuita sisi,
to advance the kingdom.
kusogeza mbele, kupeleka mbele ufalme wake.
A friend of mine,
Rafiki yangu mmoja mchungaji
a pastor, he came to pray.
alikuja kuomba, akasema mchungaji,
And said, Pastor, pray for us.
tuombee tafadhali, mimi na mke wangu tumeoana miaka 10 iliyopita, hatuna mtoto.
Me and my wife, we have been married 10 years. We don't have a child. So while I was praying,
Nilipokuwa ninawaombea, Roho wa Bwana akanisemesha.
the Spirit spoke to me. He says, you know what?
Nikamwambia, unajua
You are trusting God
mnamwamini Mungu kwa ajili ya kupokea mtoto, mnafanya nini kujiandaa kwa ajili ya mtoto?
for a child. What are you doing to prepare yourself for a child? They said, Pastor, what do you mean?
Wakasema, mchungaji, unamaanisha kitu gani?
I said, Pastor, we are ready.
Akasema, mchungaji, tuko tayari, mke wangu tunafanya, mimi na mke wangu tunashughulika vizuri kule.
My wife and I were working. The ministry is doing well. And I asked him, in your church, how many children I need?
Nikawauliza, akasema, kanisani kwenu watoto wangapi kanisani wana mahitaji?
How many people have you helped
Wangapi mmewasaidia kuwapeleka shule?
to put in school? He kept quiet.
Akakaa kimya.
He said, Pastor, I will think about it.
Akasema, mchungaji, nitafikiria.
I said, you know what?
Nikamwambia, unajua,
Go get a child and look after her as your own.
nenda katafute mtoto, anza kumtunza kama mtoto wako.
And they left.
Wakaondoka.
After 1 month, they called me.
Baada ya mwezi mmoja wakanipigia, wakasema, mchungaji, tuna mtoto sasa.
I said, Pastor, we have a child now. They looked after that baby.
Wakamtunza yule mtoto.
After 2 years, the wife was pregnant.
Baada ya miaka 2 mke akawa mjamzito.
Are you reducing or you are advancing?
Je, unapunguza au unaongeza ufalme?
My sister has 4 boys.
Dada yangu ana watoto 4 wa kiume.
So the reason she has 4 boys,
Sababu kwa nini ana watoto hao 4 wa kiume?
every time she wanted a girl,
Kila wakati alikuwa anataka wa kike, kila wakati anataka wa kike.
the boy comes in.
Kwa kiume anatokea.
The boy comes in.
Wa kiume anatokea.
I said, God, what should I do?
Tunasema Mungu, tufanye nini?
Then in the church, a young girl comes in
Sasa kanisani kuna dada mmoja alikuja ambaye alikuwa na mtoto.
who had a child and he had gotten another man to marry her.
Na huyo dada amepata mwanamume mwingine wa kumuoa.
And then the man tells her, I'm going to marry you, but you need to find a father for this child,
Na yule mwanamume anamwambia, nitakuoa, lakini unatakiwa kutafuta baba wa mtoto uliye naye,
because we are going so far away from here.
kwa sababu tunaenda mbali sana na hapa.
I don't want the father to keep on calling you every time to bring the child.
Sitaki baba wa huyu mtoto awe anakupigia pigia simu.
The girl got the child,
Kwa hiyo yule dada alikuwa na mtoto wake wa kike, akampelekea dada yangu ambaye pia ni mchungaji,
took it to my sister, who is also a pastor, and said, keep this girl for me.
akamwambia, tafadhali nitunzie huyu mtoto wa kike, mimi naenda kuolewa.
I am going to get married. And she looked at her, and the Lord spoke to her.
Akamtazama na Bwana akamwambia, ulikuwa unataka mtoto wa kike?
You wanted a girl? There you are.
Huyu hapa.
Today, this young girl, who was 1 year and a half,
Leo huyu binti ambaye alikuwa na mwaka mmoja na nusu, ana miaka 16,
is 16 years old in high school.
yuko shule ya sekondari.
Are you reducing or you are advancing?
Unapunguza au unaongeza ufalme?
I want you to look at your ministry.
Nataka uangalie huduma yako.
Are you really advancing
Je, unaipeleka mbele huduma
Or everyone that rises up, you want to pull them down?
Au kila anayeinuka we kazi yako ni kuwashusha chini?
Are you advancing or you are reducing the kingdom to your personal needs?
Je, unapeleka mbele au unashusha ufalme kwa ajili ya mahitaji yako binafsi ulionayo?
As long as you are a human being,
Maadamu wewe ni mwanadamu,
you will always have personal needs.
utakuwa na mahitaji yako binafsi,
And your children will always need.
na watoto wako daima watakuwa na mahitaji.
I have 3 girls, my own,
Mimi nina watoto wa kike watatu,
but I have 9 children.
lakini nina watoto 9 ninaowatunza.
I have 3, but I have 9 now.
Nina watatu, lakini kimsingi nina 9, kwa sababu ninaendeleza mbele ufalme.
Because I am advancing the kingdom. There are 2 who are joining university
Wawili wanaingia chuo kikuu mwezi wa 6.
this June. There are 2 that are finishing high school.
Wawili wanamaliza shule.
Are you reducing or you are advancing?
Je, unapunguza au unaongeza ufalme?
God has called us to advance.
Mungu ametuita ili kuupanua, kuongeza mbele ufalme wake.
You find people praying.
Unawakuta watu wanaomba, wanasema, oh Bwana, utakaponibariki
I say, oh God, when you bless with 10 million shillings, I am going to do this.
na milioni 10 nitafanya hiki, nitajenga kwenye, nitalipa fungu la 10, nitafanya hiki na hiki.
I'm going to give building fund. I'm going to pay my tithe. I'm going to do this. My brother, if you cannot pay your tithe, when you still receive 100,000, even if you get 10 millions.
Alafu ndugu yangu, kama uwezi ukalipa fungu la 10 wakati unapokea shilingi 100, hata ukipata milioni 10 uwezi ukatoa fungu la 10.
Last Easter,
Pasaka iliyopita
we normally have what we call Easter basket
huwa tuna kikapu cha Pasaka au kikapu cha Krismasi,
or Christmas basket when we bless the people in our community.
ambapo huwa tunawabariki watu walio katika jamii yetu.
That basket will have sugar, will have rice, bread, cooking oil, probably a bar of soap, and then 1 kilogram or 2 kilogram of meat.
Kile kikapu kitakuwa na sukari, kutakuwa na mchele, kutakuwa na mkate, kutakuwa na mafuta ya kupikia, kutakuwa na labda na sabuni, labda kilo 1 au 2 za nyama.
If the Lord has blessed us, we'll have a chicken,
Kama Bwana ametubariki tutakuwa na kuku ndani yake.
and we bless the community.
Alafu tunaenda kubariki jamii.
Even if we make noise
Hata kama tunapiga kelele pale mtaani kwetu, pale kanisani,
in the church, the community has nothing to say
jamii yote inakaa kimya kwa sababu wanajua Christmas na Pasaka kuna msosi unakuja, kwa sababu tumekuwa baraka kwao.
because we have been a blessing. In our country, we have what we call noise pollution.
Sisi kule kwetu tuna sheria inayokataza kelele.
The community can call the police and they will come and switch you off and they will take the church equipment because you are polluting the economy.
Jamii inaweza ikapiga simu ya polisi waje wakukamate, na wanakuja na wanaazimia na wanachukua vifaa vyote kwa sababu mnachafua mazingira kwa sauti.
Noise pollution.
Inaitwa uchafuzi wa sauti.
But in our church, even if we have kesha, we will make noise and no one's going to stop us because they know Easter basket, Christmas basket.
Lakini kanisani kwetu hata kama tunamkesha, tutapiga makelele na hakuna atakayetusimamisha, kwa sababu wanajua kuna Pasaka na kuna Krismasi, kuna kikapu kitakuja.
Are you advancing
Je, unaongeza
or you are reducing?
au unapunguza ufalme?
You know that 5 of your church members
Unajua washirika wenu watano
are staying in the same route
wanakaa katika barabara moja ambapo wewe unatokea,
where you come from, and you have the guts
na una ujasiri
to drive alone in the car
kuendesha gari peke yako ndani ya gari, na ukiwa umefungulia mziki mkubwa wa Kikristo unadunda tu tu, alafu unakuja eti mimi mtumishi, wakati unajua kuna dada, kuna kaka ambaye anakaa mtaa mmoja na wewe.
with loud Christian music, and you are coming to serve. Yet you know that there is a sister, there is a brother who stays in the same route. Why don't you call them?
Kwa nini usiwapigie?
I say, sister, I'm coming.
Waambie ndio ninapita hivyo, niwakute barabarani, tuje wote pamoja kanisani.
Let me find you on the way, and we come with you. Are you reducing or you are advancing?
Je, unapunguza au unaongeza?
At Phaneroo,
Kule katika Phaneroo
when we are going to have a conference,
tunapokuwa na mkutano
we normally do street evangelism,
huwa tunafanya uinjilisti wa mitaa
and we do hospital evangelism,
na tunafanya uinjilisti wa hospitali,
and we do what we call Jesus has paid.
na huwa tunafanya kitu kinaitwa Yesu amekulipia.
Every matatu
Gari la daladala lolote ambalo linaondoka pale Kampala na linalokuja Kampala kwa siku 3 kuanzia asubuhi mpaka jioni,
that leaves Kampala, that comes to Kampala, for 3 days, from morning to evening, we pay fares for people.
tunawalipia watu nauli.
walioko kwenye hayo magari.
You enter the matatu
Unaingia katika ile daladala, unasema Bwana Yesu asifiwe, Yesu amewalipia.
and say, people, Jesus has paid. You don't have to pay.
Hamuhitaji kulipa leo, nitawalipia.
I'm going to pay for you. Then you are able to preach and they will listen.
Alafu unapata nafasi ya kuwahubiria na watakusikiliza.
There's a sister.
Kuna dada alikuwa mhubiri,
She was a preacher. She enters into the matatu
aliingia katika daladala
and she sits.
akakaa,
She picks things to eat from the back.
akaanza kuchukua vitu kutoka mfuko wake, anakula, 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 anachukua nyingine, anakula, anakula.
And she eats and she eats and she eats. She gets another one. She eats. And there are other people seated.
Na kuna watu wengine wamemzunguka hapo, na pembeni yake kuna mama ana mtoto
And besides her, there is a woman with a child. And the sister is eating.
na dada anakula.
After she finished,
Baada ya kumaliza kula akajifuta mdomo,
she cleaned her mouth. And she removed her big Bible.
alafu akatoa Biblia yake kubwa.
Jesus loves you.
Yesu anawapenda.
They threw her out of the matatu.
Walimfukuza kutoka katika hiyo daladala.
They threw her out of the matatu.
Walimfukuza kutoka katika hiyo daladala.
They threw her out.
Walimfukuza, walimshusha.
Are you reducing or advancing?
Je, unapunguza au unaongeza?
Those days I used to be, when I was a single man,
Wakati sijaoa, kabla sijaoa,
we had the church elder
tulikuwa na kiongozi mmoja wa kanisa ambaye alikuwa ni jirani yangu,
who was my neighbor. And every lunchtime,
na kila saa ya chakula mchana alikuwa anaita watoto wake, nenda mkalale.
she calls her children, please come and go and sleep. So I wondered.
Nikawa nashangaa,
I said, this guy sleep at lunchtime.
huyu jamaa analala wakati wa chakula cha mchana.
So in the evening, I used to put cartoons.
Kwa hiyo jioni nilikuwa naweka vikatuni vile,
And then the neighbor kids would come and watch cartoons.
na watoto pale mtaani wanakuja na kuangalia vikatuni.
And I would make them popcorns
Nilikuwa nawatengenezea popcorn, nilikuwa natengenezea chai.
and tea. Then I asked them, you guys sleep so early.
Alafu ninawauliza, akaambia nyinyi huwa mnalala mapema, mnalala saa 7 mchana?
You sleep at 1. They say, no, Pastor, we don't sleep at 1.
Wakasema mchungaji, hapana, hatulali mchana.
That is when we are having lunch.
Pale ndio wakati huo tunaenda kula, tukiambiwa twende tukalale ndio tunaenda kula.
Because the woman knows if he tells the children to come and have lunch, all the children in the neighborhood are going to get enter and have lunch.
Kwa sababu mama anajua, akiwaambia njooni mle mchakula, watoto wote pale mtaani watakuja, wataingia na kula.
She was a church elder.
Alikuwa ni kiongozi kanisani
She was a Christian.
na alikuwa Mkristo.
Are you reducing or you advancing?
Je, unapunguza au unauongeza ufalme wa Mungu?
You are advancing the kingdom
Je, unaongeza ufalme?
will be seen in the service that you offer in the church.
Kuongeza kwako ufalme kunaonekana katika utumishi wako katika kanisa.
You're advancing the kingdom
Namna unavyoongeza ufalme wa Mungu
will be seen in your giving in the church.
itaonekana katika utoaji wako kanisani. Leo hamna amina leo.
The amen.
Safi, safi sana today.
Today the amen are going to be few. Eh?
Leo amina ni chache leo.
We used to pray from the Catholic Church.
Tulikuwa tunaomba kutoka katika kanisa la Katoliki, na nilikuwa ninashangaa nilipokuwa mtoto.
And I used to wonder, when I was a child, you find a chair, a long bench,
Unakuta kiti, ulikuwa unakuta lile bench refu limeandikwa majina.
written names. Almost every bench.
Kila benchi lilikuwa na jina.
You get to a window, it has a name.
Unafika dirishani lina jina, dirisha lina jina.
And then until I asked the reverend,
Mpaka siku moja nikamuuliza yule nani padri,
why do we have names?
kwa nini haya mabenchi na madirisha yameandikwa majina?
That every name that you see
Akaniambia kila jina unaloliona
is a contribution of that family.
ni mchango wa ile familia.
What can you stand in the church
Ni kitu gani unaweza ukasimama hapa kanisani na ukasema hicho
and say, that one is a blessing from me?
ni baraka ya kwangu?
And some of you, when the choir is singing here,
Na kuna wengine wenu hapa simu ya sifa na kuabudu ikiwa naimba, ikifika saa ya sadaka,
when it's time for offering, that is when you clap your hands so loud.
hapo ndio unapiga makofi sana,
That is when you sing so loud.
hapo ndio unaimba sana,
That's when you feel you want to go to the restroom
hapo ndio unajisikia unataka kwenda chooni sasa, kwa sababu ni saa ya kutoa.
because it's time to give.
Everyone is quiet.
Kila mmoja leo kimya. Hallelujah.
No, don't worry. I prayed for you on Wednesday.
Msiogope, nimeshawaombea tangia siku ya Jumatano.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Are we advancing?
Je, tunaongeza
Or you are reducing the kingdom?
au unapunguza ufalme?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you advancing?
Je, unaongeza?
Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako muulize, unaongeza wewe?
Ask them, are you advancing or you are reducing?
Waulize, je, unaongeza au unapunguza?
The first time I went to the US,
Mara ya kwanza nilipokwenda Marekani,
I went in 2007.
nilienda mwaka 2007.
But during that time,
Na kipindi hicho
we used to have visitors from the US.
tulikuwa tuna wageni wanakuja kutoka Marekani.
Every year, they used to come and visit our country and visit our church.
Kila mwaka walikuwa wanakuja, wanatutembelea katika nchi yetu, wanatembelea kanisa letu.
I used to pick them from the airport,
Mimi nilikuwa nawapokea pale uwanja wa ndege, ninawapeleka mpaka hotelini, ninabeba mizigo yao, ninasafisha viatu vyao, ninahakikisha kila kitu kiko sawa mpaka siku watakapoondoka.
check them the hotel, carry their bags, clean their shoes, make sure everything is okay until they return. After 3 years, a lady asked me a question
Baada ya miaka mitatu, dada mmoja wa kizungu akaniuliza, kijana, kwa miaka mitatu kila wakati tukija
and said, young man, for 3 years, every year we come, you are responsible over our lives.
unahusika na maisha yetu.
How much do they pay you?
Akauliza, unalipwa kiasi gani?
I laughed.
Nikacheka.
And I said, why are you laughing?
Akaniuliza, mbona unacheka?
I said, for me to serve God and his people,
Na akasema, kwa mimi kuwatumikia Mungu pamoja na watu wake ndio fursa niliyopewa, ni baraka.
it's a privilege. It's a blessing. And she cried.
Akalia.
She said, you know what?
Akasema, unajua?
You need to come to America to show the people that you can serve God.
Akasema unatakiwa kuja Marekani ili kuonyesha watu kwamba unaweza ukamtumikia Mungu.
And she gave me $20.
Akanipa dola 20.
I said, thank you.
Nikamwambia asante.
And they did everything for me to go to the US.
Wakanilipia kila unachokijua wewe kwenda mimi Marekani.
Paid my ticket, did everything.
Walilipia tiketi na kila kitu unachokijua,
Just because I was advancing
kwa sababu nilikuwa ninapeleka ufalme mbele, ufalme wa Mungu.
the kingdom. So the question comes back to us.
Kwa hiyo swali linarudi kwetu leo.
When God spoke to Abraham,
Wakati Mungu alipozungumza na Ibrahim akasema nitakubariki na utakuwa baraka.
he says, I am going to bless you and you will be a blessing. Your work as a believer, your call as a believer is to advance
Kazi yako kama mwamini, wito wako kama mwamini ni kuhakikisha ufalme unaenda mbele, ufalme wa Mungu,
the kingdom, regardless of the shortcomings that you have.
bila kuangalia mapungufu ulionayo.
The Bible says that he that has much more shall be given,
Biblia inasema yeye aliyepewa vingi kwake vitatakwa vingi,
because they are faithful with that which have been given to them.
kwa sababu ni waaminifu katika kile Mungu alichowapatia.
And the Bible says he that has little, even the little they have, shall be taken away from them,
Biblia inasema yule aliye nacho kidogo, hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa,
because they are not faithful with what they have.
kwa sababu hawajawa waaminifu katika walichonacho.
The reason that we are the way we are today,
Sababu kwa nini tuko vile tulivyo leo?
because God looks at the state of the heart.
Kwa sababu Mungu huwa anaangalia nafasi au hali ya moyo.
God blesses us, or he manifests his blessing upon us by the state of the heart.
Mungu anadhihirisha baraka zake kulingana na hali ya moyo wako.
Sometimes we pray and say, God, bless us, bless me, bless me, bless me.
Wakati mwingine tunaomba, tunasema Mungu tubariki, nibariki, nibariki, nibariki.
But when God looks at your heart,
Lakini Mungu anapotazama moyo anasema hapa patakuwa na matatizo.
there's going to be a problem. We used to live with a young man.
Tulikuwa tunaishi na kijana mmoja, leo yuko Marekani.
Today is in the US. I said, Lord, give me a car.
Alikuwa anasema Mungu nipe gari.
And we used to pray and fast.
Alikuwa anafunga na kuomba, anaomba na kufunga na kuomba na kufunga.
And pray and fast and pray and fast. And the guy got a job
Yule kaka akapata gari, kazi kule katika ubalozi wa Marekani.
through by American Embassy. Every weekend,
Kila weekend alikuwa yeye kazi yake ni kwenda tu beach.
he was at the beach. Say, you know what? I work too much.
Anasema najua nafanya kazi sana siku hizi, unajua ni Jumapili tu ndio napumzika.
It is only Sunday that I have a free time.
Every weekend, he was on the beach
Kila weekendi ye yuko bichi tu na kakaptura, anakula samaki na kila kitu, anakula samaki mzima peke yake.
eating fish, whole fish. I don't know how fish here is big, but Uganda fish is very big like this.
Sijui samaki wenu wakubwa kiasi gani, lakini kule kwetu masamaki ni makubwa kweli kweli.
You say, my brother, you are no longer praying.
Nikamwambia ndugu yangu, nikamwambia siku hizi uombi tena, wewe upeleke ufalme wa Mungu mbele.
You are no longer advancing the kingdom. You know, my brother, we suffered.
Akasema kakaangu, unajua tuliteseka, sasa ni wakati wa kufurahia.
It is time to rejoice, to thank the Lord.
Yes, ponda mali kifo chaja.
The truth is we suffered.
Ukweli ni kwamba tuliteseka.
But even through your suffering, even the Lord has blessed you, remember where you came from.
Hata katika mateso yako, hata namna ambavyo Mungu amekubariki, kumbuka ulikotoka.
After 8 months,
Baada ya miezi 8
he was coming from the beach on Entebbe to Kampala.
alikuwa anatoka katika bichi ya Entebbe anakuja Kampala, akapata ajali na Mungu akamwokoa.
They got an accident, but the Lord saved his life. Are you reducing
Je, unapunguza au unaongeza ufalme?
or you are advancing? Supporting and helping people
Kuwategemeza na kuwasaidia watu ni sehemu ya Injili.
is part of the gospel. Helping and supporting.
Kusaidia na kutegemeza watu.
The Bible says, and David and his men
Biblia inasema Daudi na watu wake walienda vitani
went for battle for 3 days and 3 nights.
kwa siku 3 usiku na mchana,
And God gave them victory.
na Mungu akawapa ushindi.
And when they returned home, they found out that the enemies had attacked them and took everything they owned.
Na waliporudi nyumbani wakakuta adui amevamia na amechukua kila kitu walichokuwa nacho.
They took their wives and children.
Walichukua wake zao na watoto wao,
And they took all the property.
na wakachukua mali zote walizokuwa nazo.
And the Bible says, and men wept
Na Biblia inasema wanaume wakalia mpaka wakawa hawezi kulia.
until no more. When a man weeps,
Unajua mwanamume anapokuwa analia, nataka jambo gumu kweli kweli.
it is a serious business. You know, weeping is part of the women ministry.
Unajua kulialia ni huduma ya wanawake.
Women weeping,
Wanawake kulia huduma yao.
you just bring onions.
We leta tu vitunguu, we vitunguu.
Onions. Yeah, she will just cry.
Ukileta tu vitunguu anaanza kulia.
It's part of the women's ministry.
Ni huduma ya wanawake kulia.
But crying for a man, by the time a man cries, it is a serious business.
Lakini mwanamume kulia, ukiona mwanamume analia, nataka nikwambie ujue kimeumana.
The Bible says, and they wept.
Biblia inasema na wakalia.
Listen, 1 Samuel chapter 30
Samueli wa kwanza 30. Yes, Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 4.
and verse 4. The Bible says, so David and his men wept loudly until they had no strength left to weep.
Anasema Daudi na watu wake wakalia kiasi kwamba hawakuwa na nguvu tena ya kuendelea kulia.
My version in my local language,
Ndre tafsiri yangu katika lugha ya kwetu
he says they wept until they lost the tears.
anasema walilia mpaka wakawa hawana machozi tena yaliyokuwa yanatoka.
And the Bible says, and they desired to stone David, who took them for battle.
Na wanasema wale wanaume wakasema sasa tuinuke na tumpige mawe Daudi.
And then David went to inquire from the Lord.
Alafu Daudi akaenda kuomba kwa Bwana,
And he prayed, and God spoke to him and says, behold, go and look for the enemies.
na akaomba na Mungu akazungumza naye.
I have given them into your hands.
Akasema nenda na nimewatoa adui zako mikononi mwako, nimekupa ushindi.
I have given you victory. And the Bible says, and they left.
Na Biblia inasema Daudi akaenda.
The Bible says, when they are on their way, they met an injured enemy
Biblia inasema walipokuwa njiani wakakutana na adui
who was beaten and left to die.
ambaye alikuwa amepigwa, ameumia, ameachwa ili afe.
And the Bible says, and they gave him food.
Wakampa kwanza chakula, wakampa maji na chakula.
And they gave him water and food. And the Bible says, and he regained his energy.
Na anasema yule Biblia anasema akapata nguvu zake.
And they asked him, where have our enemies gone?
Wakamuuliza, adui zetu wameenda wapi?
And he gave them direction.
Alafu yule adui akawaelekeza.
Helping someone
Kumsaidia mtu hata kama ni adui yako
is our call
ni wito wetu kama waaminio.
as believers. They could not find the way
Wasingepata njia
until they helped their enemy who was injured.
mpaka walipomsaidia adui yao aliyekuwa ameumia.
They left him, they abandoned him.
Walimwacha wale watu,
They Accepted the rejected one.
Walimkubali aliyekataliwa,
And they fed the rejected one.
walimsaidia aliyekataliwa,
And he was able to give them direction.
na akawasaidia kuwapatia mwelekeo.
God has called us to bless the rejected one.
Mungu ametuita kuwabariki waliokataliwa.
The rejection is not only just rejecting you.
Unajua, kataliwa sio tu kukataliwa wewe.
Some of them have not gone to school.
Wengine wanaweza wakashindwa kwenda shule, wengine hawana nguo, wengine hawana chakula.
Some of them have no clothes. Some of them have no food to eat. The Bible says, I was in prison.
Biblia inasema nilikuwa gerezani au kuja kuniona, nilikuwa uchi ukunivika, nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu.
You didn't come to see me. I was naked. You did not clothe me. I was hungry. I was thirsty. And we shall say, Lord, when did we see you hungry?
Alafu utasema, Bwana, siku gani tulikuona ukiwa na njaa?
And I will tell them that the little ones that you did not give,
Na atawaambia, wale wadogo majirani zenu mliowaona, mliowatendea, mlinitendea mimi.
that was me. When I received the revelation
Walipopokea ufunuo,
that the way I treat my brother
namna ambavyo ninamtendea ndugu yangu au rafiki yangu au mke wangu au mume wangu,
or my friend or my wife or my husband is that is how I will treat Christ.
ndivyo ambavyo ninamtendea Kristo.
Acts chapter 9,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, Biblia inasema
the Bible says, while Saul was going to Damascus
wakati Sauli alipokuwa anaenda Dameski
with men to arrest every believer,
na watu ili waende wakawakamate kila mwamini,
he falls into an ambush.
akashambuliwa.
When the light from heaven dawned upon him,
Wakati nuru kutoka mbinguni ilipomng'aria, angalia Biblia inavyosema,
listen what the Bible says. As he neared Damascus on his journey,
alipokuwa amekaribia Dameski,
suddenly light from heaven flashed around him,
ghafla nuru kutoka mbinguni ikamng'aria,
and he fell to the ground.
akaanguka chini,
And he heard a voice saying to him, Saul, Saul, why do you persecute me?
akasikia sauti ikisema, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa?
I want you to listen to this.
Nataka uone hiki.
Why do you
Kwa nini unanitesa mimi?
persecute me? Paul was going to arrest believers.
Paulo alikuwa anaenda kukamata waamini.
When you understand that, you treat your husband well.
Unapoelewa hiyo, utamtendea mume wako vizuri, sababu namna alivyowatendea waamini ndio alikuwa anamtendea Mungu.
Why are you persecuting me?
Kwa nini unanitesa mimi?
That girl you are mistreating
Yule dada aliyeko nyumbani kwako ambaye unamtenda jeuri, yule ni mtoto wa mtu fulani, na yeye pia ana mtoto, na wewe una mtoto.
is a daughter of someone. And you're also having a daughter. A couple came to my office
Kuna wanandoa fulani walikuja ofisini kwangu kwa sababu walikuwa na changamoto.
because they had challenges. The man was a bit violent.
Mwanamume alikuwa mgomvi.
Then they sat in the office.
Walikaa ofisini kwangu.
Then I said, what is it?
Nikauliza shida nini?
He beat me.
Akasema ananipiga.
I said, why?
Akasema kwa nini?
Because I said A, B, C, D.
Kwa sababu ninasema 1 2 3 4.
Then I asked the husband, how many children do you have?
Nikamuuliza mwanamume, una watoto wangapi?
He says, I have 3.
Akasema nina watatu, wawili wa kike na mwanamume mmoja.
2 girls and 1 boy. And I said to him, if your daughter gets married
Nikamwambia kama binti yako akiolewa, alafu siku moja yule kijana akamtandika mtoto wako wa kike sawa sawa, yule mwanamume akasimama pale pale akasema nitamuua yule kijana.
and one day that boy beats your daughter, the man stood on the out of it. Said, Pastor, I'll kill that man. I say, you're a murderer.
Nikamwambia wewe ni muuaji,
You need to be killed also.
unatakiwa wewe kuuawa pia.
Do you know this girl is a daughter of someone?
Unajua huyu mwanamke unayempiga ni mtoto wa mtu fulani.
He sat down and knelt down and asked forgiveness to his wife.
Akakaa chini, akapiga magoti, akaomba msamaha kwa mke wake.
From that day, he has never laid any hands on her.
Kuanzia siku ile hajawahi kunyosha mkono juu ya mke wake.
Because whatever you are doing, you are sowing seed.
Kwa sababu chochote unachokifanya unapanda mbegu.
The Bible says, do not be deceived.
Biblia inasema msidanganyike,
Whatever you sow,
chochote mtu apandacho utakivuna,
you shall reap. You will reap.
utavuna.
That is the kingdom.
Na huo ni ufalme.
You don't plant beans
Haupandi maharage
and get sukuma wiki.
na ukapata zile mboga za majani.
You plant beans
Unapanda maharage
Are you advancing or you are reducing the kingdom?
Je, unaongeza ufalme au unapunguza ufalme?
Today's message is very simple.
Leo ujumbe wetu leo ni mwepesi mno.
I want us to get to another dimension,
Nataka uingie kiwango kingine,
because the level of your service
kwa sababu kiwango chako cha utumishi kinategemeana
depends on your deeper revelation
na kiwango cha ndani zaidi sana cha mafunuo
and the encounter you have had with Christ
na namna ambavyo umekutana na Kristo kuendeleza ufalme wake.
to advance the kingdom. You have never been late
Hujawahi kuchelewa ofisini kwako,
at your office, but every Sunday you are late for service.
lakini kila Jumapili wewe ni mchelewaji wa kwanza namba moja katika ibada.
You are early because you are leading
Unawahi kwa sababu unaongoza sifa na kuabudu.
praise. The Sunday you are not leading,
Siku ambayo hauongozi sifa na kuabudu, unakuja umechelewa.
you come late. Are you reducing
Unatupunguzia mwendo au unatuongezea mwendo?
or you are advancing? If you have no work on Sunday,
Kama Jumapili kikukuta hauna kitu cha kufanya, sio shemasi wala nani mwimbaji, unalala mpaka saa 4 kamili, ibada ndio inaanza hapo.
you sleep until 10. Unless when you have work to do in the office
Paka labda uwe na kitu cha kufanya kanisani, ndio unajitahidi kuwahi.
or in the church. That's when you are early. The Lord is telling us to advance the kingdom.
Bwana anatuambia tupeleke mbele ufalme wake.
It is our responsibility
Ni jukumu letu
to advance the kingdom.
kupeleka mbele ufalme wa Mungu.
People struggle and fight
Watu wanang'ang'ana na kugombana
because of the next generation. Because of the next generation.
kwa sababu ya kizazi kinachokuja.
Your parents have offered whatever they have offered.
Wazazi wako walijitoa kile walichokuwa nacho kwa ajili yako.
I used to tell a friend of mine had a sister.
Nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja ambaye ana dada yake,
And during that time, she was not born again.
wakati huo alikuwa hajaokoka,
And she was giving a hard time to her parents.
alikuwa anatesa sana wazazi wake, wanampeleka shule usiku wa Ijumaa,
They take her to school. In the night on Friday, she jumps out of the fence and she goes to the disco.
anaruka fence, anaenda kucheza dansi,
They get her in the morning, they take her back home.
wanamkamata, wanamrudisha.
And they brought her to the office.
Siku moja wakamleta ofisini, nikamwambia dada yangu, chochote unachokifanya utaenda kuvuna.
I said, my sister, whatever you are doing, you are going to harvest. But now she has a son who is 19 years.
Sasa hivi ana mtoto wake ni miaka 19.
The young man has been in prison 4 times.
Yule kijana wake wa kiume amefungwa mara 4 jela.
19 years.
Miaka 19 yuko gerezani miaka mara 4.
He has been in prison for 4 times.
Amekuwa amefungwa mara 4 gerezani.
I said, Pastor, I don't know.
Huyu mama anasema sijui mchungaji.
I say, you remember what you saw is what you reap.
Nikamwambia unakumbuka kile ulichopanda ndio unachovuna.
We are called to advance.
Tumeitwa kusogeza mbele ufalme.
When you come on Sunday, are you advancing?
Unapokuja Jumapili, je, unaongeza ufalme?
Are you encouraging the brethren?
Je, unawatia moyo ndugu au unawavuta chini?
Or you are pulling them down? Everyone rising up, you are pulling them down.
Kila ambaye anainuka wewe unawavuta chini.
Are you advancing?
Je, unaongeza
Or you are decreasing?
au unashusha?
Yesterday we learned about Jacob.
Jana tulisoma kwa habari ya Yakobo
For the sake of his family.
kwa ajili ya familia yake.
The Bible says, when Isaac married Rebekah,
Biblia inatuambia wakati Isaka alipomuoa Rebeka walikaa miaka 20 wakiwa wameoana na hawakuwa na mtoto.
they took 20 years when they were married and they didn't have a child. And the Bible says, and Isaac went before the Lord
Na Biblia inatuambia na kisha Isaka akaenda mbele za Bwana
and he prayed on the behalf of his wife.
na akaomba kwa niaba ya mke wake.
We begin to see differences between Abraham and Isaac.
Tunaanza kuona tofauti kati ya Ibrahim na Isaka.
With Abraham, as long as God spoke to him that he's going to be a father of many nations, he did not even care.
Kwa Ibrahim alikuwa anasubiri tu Mungu kwa sababu amesema kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Hakujali, aliendelea na kazi yake.
He minded his own business. You know, there's something I told you yesterday.
Unajua kuna kitu niliwaambia jana.
Sometimes men keep the things themselves.
Unajua kuna vitu wanaume wakati mwingine wanavificha.
God calls out Abraham.
Mungu anamtokea Abraham.
Behold, I've called you, and I'm going to be a blessing.
Mungu amekuita, utakuwa baraka, ili uwe baraka kwa vizazi vingi, na kutoka kwako uwe baba wa mataifa mengi.
That you will be a blessing to many generations. Out of you, you shall be a father of many nations. He didn't tell his wife.
Hakumwambia mke wake,
Because if he had told his wife that God had spoken to him, Sarah would not bring a servant.
kwa sababu kama angemwambia mke wake Mungu amemsemesha, Sara asingemleta yule mjakazi ajiri. Sara hakuwa anajua.
So when she waited that nothing was happening, he says, I have my servant here.
Kwa hiyo aliposubiri na akaona hamna kinachotokea, Akasema, bwana wangu, nina huyu mjakazi wangu, kama unaweza ukaja kwake, chochote kitakachozaliwa kwake kitakuwa mtoto wetu.
If you can come to her, whatever fruit shall come out will be our son. And that's why we have Ishmael and we have Isaac.
Na ndio hapo tuna Ishmael na Isaka.
That's why we have a problem between Iran and Israel.
Ndio hapo tunakuwa na vita kati ya Iran na Israel, kwa sababu mwanamume hakutoa taarifa kwa mke wake,
Because a man did not pass on information. He kept it to himself.
alizificha taarifa.
But the Bible says, and Isaac prayed on the behalf of his wife.
Lakini Biblia inatuambia Isaka akaomba kwa niaba ya mke wake.
And the Bible says, and from that time, the Bible says, and Rebekah became pregnant.
Na Biblia inatuambia na kuanzia wakati ule, na Biblia inatuambia Rebeka akawa mjamzito.
Genesis chapter 25
Katika kitabu cha Mwanzo 25:21 mstari wa 21,
and verse 21. It says that Isaac prayed to the Lord
na Isaka akamuomba Bwana kwa niaba ya mke wake, kwa sababu mke wake alikuwa tasa,
on the behalf of his wife because she was barren. And the Lord answered his prayers.
na Bwana akajibu maombi yake.
Not her prayers.
Na sio maombi ya Sara ya Rebeka, lakini alijibu maombi ya Isaka, na mke wake Rebeka akashika ujauzito.
Not her prayers. His prayers. And his wife Rebekah became pregnant. This is advancing.
Hapa unaona tofauti ya Isaka na Ibrahim,
That whatever happens to my wife, whatever happens to my husband, it is my responsibility.
ya kwamba kinachotokea kwa mke wangu, kinachotokea kwa mume wangu ni cha kwangu.
And then the second verse,
Angalia mstari unaofuata.
verse 22. The Bible says, and the babies jumped each other within her.
Biblia inatuambia, anasema na watoto wawili wakagombana ndani ya tumbo lake, na akasema, kwa nini hiki kinanitokea?
And she said, why is this happening to me? So she went and inquired from the Lord.
Na yeye sasa ndio akaenda na kuomba kwa Bwana,
Because she got pregnant and she had twins.
kwa sababu alipata ujauzito na alikuwa na mapacha, wakaanza kugombana ndani yake.
And they began to fight each other. And she went to the Lord.
Akaenda kwa Bwana.
Let's get to another verse.
Angalia mstari unaofuata.
And the Lord said to her, two nations are in your womb.
Na Bwana akasema, mataifa mawili yako ndani ya tumbo lako, na watu wawili kutoka ndani yako watatengwa.
The two people from within you will be separated. One people will be stronger than the other.
Mmoja atakuwa na nguvu kuliko mwingine,
The older will serve the young.
na mkubwa atamtumikia mdogo.
And she kept herself.
Na hicho alichopata taarifa akazitunza mwenyewe, hakumwambia mume wake. Na yeye
The husband prayed and the Lord answered.
mume wake alimwombea, Bwana akajibu.
When she got pregnant, and whatever she prayed for, she kept herself.
Alipopata ujauzito, alichokiombea yeye akawa binafsi, hakumwambia mwenzake.
That's why she was able to tell Jacob
Na ndio maana alikuwa tayari kumwambia Yakobo kudanganya kwa mume wake, kwa sababu aliitunza mwenyewe.
to lie to the husband, because she kept it to herself. Are you reducing or you are advancing?
Je, unapunguza au unatuongezea mwendo?
By the time you bring trouble between two sons,
Akaleta ugomvi kati ya watoto wawili
because you have kept things by yourself.
kwa sababu umetunza vitu kwa wewe mwenyewe.
The Bible says, after Jacob took the blessing,
Biblia inatuambia baada ya Yakobo kuwa amechukua baraka,
Esau wanted to kill his own brother.
Esau akataka kumuua ndugu yake,
Because the same speed that happened to Cain and Abel
kwa sababu ile ile roho iliyokuwa inafanya kazi juu ya Kaini na Abel ilikuwa inaendelea kutembea inatafuta mtu.
was still moving around. And when the mother saw that,
Na mama alipoiona akamwambia mume wake,
he spoke to the husband. And Isaac called Jacob.
na Isaka akamwita Yakobo akambariki,
And he blessed him and said, go to your uncle Laban.
akamwambia kimbia kwa mjomba wako Labani, kwa sababu kuna magomvi kati ya watoto wawili,
Because there were trouble between two sons. Because of what they kept from them.
kwa sababu ya kile walichoweka siri baina yao.
Our kingdom is open.
Ufalme wetu uko wazi.
Our kingdom has no secrets.
Ufalme wetu hauna siri.
God has called us to advance.
Mungu ametuita kuendeleza ufalme.
Sometimes you hear people pray,
Unasikia wakati mwingine watu wanaomba,
and their prayers are selfish.
maombi yao yanakuwa ya ubinafsi.
Lord, if you bless me, Lord, bless me, bless my family.
Bwana ukinibariki, Bwana nibariki mimi, bariki familia yangu.
When are you going to pray
Lini utaomba
for the church?
kwa kanisa?
We have reduced prayer intercessor
Tumewafanya waombaji wa kanisani
to a group of old women
kwa kuwa kikundi ka wanawake wazee ambao hawafanyi chochote kanisani.
who are doing nothing in church. We have reduced intercessors
Tumewashusha waombezi
to a group of 10 women
kwa kakundi ka wanawake 10
That they are called intercessors.
ambao wanajiita waombezi.
We all are called to intercede.
Sisi wote tumeitwa kama waombezi,
It is not for widows and single mothers.
sio wajane na mama wasiokuwa na waume, wakati wewe umelala na unakula.
While for you, you are sleeping and eating. We are all called to pray.
Wote sisi tumeitwa kuomba.
In our church, if it's time to pray, it is time to pray.
Katika kanisa letu kama ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba.
We don't have special prayer meetings.
Huwa hatuna vipindi maalum vya kuomba.
We are all called to pray.
Wote tumeitwa kuomba.
We are all called to intercede.
Wote tumeitwa kuombea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because every time you give the prayer, the intercessory department to some people,
Kila wakati unapotenga ka department kadogo kama maombezi,
they will think they are only the people who hear God and see visions.
wanaanza kujifanya kama wao ndio watu pekee wanaomsikia Mungu na kuona maono.
They think they're going to be the eye of the ministry.
Wanaanza kujiona kama jicho la huduma,
While we were praying and fasting, God said this.
wa kwamba tulipokuwa tunaomba na kufunga, Bwana alisema hiki.
We are called to pray
Wote tumeitwa kuomba na sisi wote kufanya maombezi.
and to intercede. Whereas there are some people who have special grace
Yes, kuna wale ambao wana neema zaidi kuomba zaidi,
to intercede more. But we are all called to pray
lakini wote tumeitwa kwenye maombi,
because we are part of the advanced team in the kingdom.
kwa sababu sisi watu wote ni watu ambao tunataka kupeleka mbele ufalme wa Mungu.
Clap your hands in the name of Jesus.
Mpigie makofi Bwana Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
We are called to advance the kingdom.
Tumeitwa kupeleka mbele ufalme wa Mungu.
This church is our responsibility.
Ili kanisa ni jukumu letu.
This church is not for the bishop and his wife and his family.
Ili kanisa sio kwa ajili ya askofu na mke wake na watoto.
This is our church.
Ni kanisa letu.
We need to own it.
Sisi wote linatakiwa kuwa letu.
It is our responsibility.
Ni jukumu letu.
When I get to church on Sunday and I look around and I see, I feel happy because I see my sweat.
Ninapofika Jumapili kanisani na nikaangalia na nikaona, ninajisikia furaha kwa sababu naiona nguvu yangu.
And I'm not the senior pastor.
Na mimi sio mchungaji kiongozi.
I am just the missions director.
Mimi ni kiongozi tu wa misheni,
Because this is part of me.
kwa sababu hili ni sehemu yangu.
Why would the white man come from America
Kwa nini mpaka mzungu atoke Marekani
and buy for us stuff?
ili ndio atununulie viti hapa, alafu tumpigie makofi akusema haleluya, Bwana ametenda?
And we clap hands. I say, hallelujah. God has done it. You have missed a blessing.
Tumekosa baraka.
You have missed a blessing.
Tumekosa baraka.
I need to receive the blessing because this is my work.
Nataka nipokee baraka kwa sababu hii ni kazi yangu.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
This is my work.
Hii ni kazi yangu.
This is your work.
Hii ni kazi yenu.
It is our responsibility to advance the kingdom.
Ni jukumu lenu kupeleka mbele ufalme.
I was in Shenzhen, that is China, Shenzhen,
Nilikuwa katika nchi ya China, mahali fulani panaitwa Shenzhen, na nilikuwa niko na kanisa pale.
with the church. So then while we are eating, a Chinese asked me and said, Pastor, do you have a car?
Tulipokuwa tunakula, Mchina mmoja akaniuliza, akasema, mchungaji, akaniuliza una gari?
I said, no. Then how do you manage?
Nikamwambia sina gari. Akaniambia unawezaje?
I said, I manage.
Nikamwambia natembea kwa kutumia TZ11.
Then I went on YouTube.
Nikaenda YouTube,
I showed them boda bodas.
nikaonyesha bodaboda.
So many these tukutuku.
Kule Uganda ziko wewe, nyewe mnasema mna bodaboda kule pambe.
You need to come to Uganda.
Lazima mje Uganda, mwende Uganda.
You will see these boda bodas, like 100 of them.
Mtaziona zimejaa kama utitiri.
And they said, Jesus.
Wakasema Yesu.
Like, I know, Pastor, you need a car.
Wakasema mchungaji unahitaji gari?
I said, okay.
Nikasema amina.
So she spoke to her friends
Akazungumza na marafiki zake, wakapata fedha kwa ajili yangu
and they raised money for me. About $9,000.
kama dola 9,000 hivi.
Then they gave me.
Wakanipatia.
When I was sleeping,
Nilipokuwa nimelala, Yesu.
Jesus Christ. While I was sleeping, I began to see equipment,
Nilipokuwa nimelala nikaanza kuona vyombo, speaker, keyboard.
speakers, keyboard. I said, Lord,
Nikasema Bwana,
you need to show me which car to buy.
unatakiwa kunionyesha gari ninayotakiwa kununua, na sio keyboard na vyombo haya, nionyeshe gari.
You need to see keyboards, what? So I sat on my bed and the Spirit spoke to me.
Nikakaa kitandani, alafu Roho akazungumza asubuhi, nenda Guangzhou, ambapo ni kama saa 1.5 hivi kwa treni ya mwendokasi.
In the morning, go to Guangzhou, which is just 1 hour and a half by speed train, and buy equipment for the church.
Nenda kanunue vyombo kwa ajili ya kanisa.
I said, Lord Jesus,
Kasema Yesu,
I I went back to sleep.
Nikaenda kulala.
In the morning, I told my host,
Asubuhi nikamwambia yule mwenyeji wangu, naenda Guangzhou.
I'm going to Guangzhou. So what are you going to do?
Unaenda kufanya nini Guangzhou?
No, I need to see someone.
Nataka kuona mtu fulani kule.
Because if I told them I'm going to use the money, they will not accept.
Kwa sababu kama ningeliwaambia naenda kutumia fedha yao, wasingekubali.
Because they don't understand.
Maana hawaelewi.
I'm on assignment.
Mimi niko katika jukumu.
I took a train, went to Guangzhou, paid everything,
Nikapanda treni, nikaenda Guangzhou, nikalipia vyombo vyote,
carried them to the shipping agent, took pictures, and I came back in the evening.
nikapeleka kwa msafirishaji, nikapiga picha, nikarudi jioni.
Said, yes, Mr. Pastor, how was Guangzhou?
Wakasema mchungaji, akasema kule Guangzhou kukoje?
Okay, okay.
Nikasema pako pazuri pazuri.
What did you go to do Guangzhou?
Ulienda kufanya nini Guangzhou?
Okay, okay.
Iko pazuri pazuri.
And she insisted, I insisted.
Wakauliza na kuuliza.
Until I opened my tablet.
Nikafungua hii kishikwambi changu.
I said, this is Guangzhou.
Nikamwambia hii ndio Guangzhou.
She saw the pictures for the keyboard and speakers and what?
Wakaona keyboard, wakaona vyombo, wakaona kila kitu.
Drums and what?
Drum na kila kitu.
Everything. And she said, Pastor, is this money car or money?
Akasema mchungaji. Wakauliza hii ni ile hela ya gari au hii ni hela gani?
Because their English is not good. Car, is this money car or
Yeah, kwa sababu Kiingereza chao sio kizuri, anasema hii ni gari pesa au pesa gani?
money car?
Nikamwambia gari pesa.
Buy church equipment.
Bai, nimenunua vyombo kanisa.
And she cried.
Yule akaanza kulia.
I said, I've never seen a man
Akasema sijawahi ona mtu anayependa ufalme kama wewe.
who loves the kingdom like you. So are you advancing or you are reducing the kingdom?
Je, unaongeza au unapunguza ufalme?
Simple statement. Are you reducing or you are advancing?
Je, unatupunguzia mwendo au unatuongezea kasi wewe?
God has called us to advance.
Mungu ametuita tuongeze speed kwenye ufalme.
Amen.
Amen.
When we die,
Tutakapokufa wapendwa,
the Bible says the works that we have done in the kingdom
Biblia inasema kazi tuliyoifanya kwenye ufalme itatufuata mpaka mbinguni.
will always follow us even. And that's what we are carrying to heaven.
Na hicho ndicho tunachokibeba kukipeleka mbinguni.
We are not carrying iPhone to heaven.
Au bebi hiyo iPhone 17 ulionayo, kaiuze uniletee hela ya ujenzi. Amesema hivyo.
By the way, if Jesus was on the earth,
Kama Yesu angekuwa hapa duniani,
Jesus would have used Samsung,
Yesu angekuwa anatumia Samsung, sio iPhone.
not iPhone. But Judas would have used iPhone.
Lakini Yuda angekuwa anatumia iPhone.
And the rest of the apostles would have used Itel, maybe Tecno, and I don't know others.
Na mitume wengine wote wangekuwa wanatumia Tecno, Itel, Infinix.
But the issue is, are you advancing
Lakini swali ni hili. Je, unatuongezea mwendo?
the kingdom?
Unaongeza, unaupanua ufalme wa Mungu?
Amen.
Amen.
As you look good,
Unapopendeza, wakati unakula vizuri, unaposafiri kwenda mbuga za wanyama, unapolala kwenye hoteli za 5 star, fikiri kwa habari ya ufalme wa Mungu.
as you eat good, as you travel well, as you sleep well, think about the house of God. Think about the house of God.
Fikiri kwa habari ya ufalme wa Mungu.
Think about the house of God.
Fikiri kwa habari ya ufalme wa Mungu.
You know, when your bishop was in Kampala,
Unajua mchungaji wenu, askofu wenu alipokuwa amekuja Kampala,
a pastor told me, I said, Pastor,
mchungaji mmoja akaniambia, mchungaji,
it's very early to go to Tanzania.
akasema ni mapema sana kwenda Tanzania.
The bishop was just come from Uganda.
Alikuwa tu ndio ametoka hapa Uganda huyu.
They did not know.
Hawakujua.
When the bishop was around,
Wakati huyu askofu alipokuwa kule kwetu,
I had to make sure your bishop is okay.
nilihakikisha yuko sawa sawa, anakula vizuri, anatembezwa, anaendeshwa.
I hired a car for 5 days
Nilikodisha gari kila siku dola shilingi 150,000 gari kule,
because my last car had to sow it into the house
kwa sababu gari langu nilikuwa nimeliuza
that the bishop could be okay.
ili kwamba askofu wenu awe salama.
So me being here is not a mistake.
Kwa hiyo mimi kuwepo hapa sio bahati mbaya,
That the church paid my ticket.
na kanisa limelipia tiketi yangu.
I am sleeping well.
Ninalala vizuri, ninakula vizuri.
I eat well. Why do you expect a return when you have sold nothing?
Unategemea kule kupata faida mahali ambapo hukupanda chochote?
You are giving 1,000 Tanzania shillings.
Unatoa shilingi 500, 1000.
Lord, I need a car.
Alafu anasema Mungu nataka gari. Hauko serious. Ndio amesema hivyo.
It is me who said it. We say, we are last give in the house of God. And you bring your 1,000. If you have 1,000, it's okay.
Kama una shilingi 1000 tu ni sawa, lakini kama ndio unakuja kwenye nyumba ya Mungu na 1000
But before you get to church,
na kabla hujaja kanisani
what is the biggest note here? Note.
not 10,000, 10,000.
10,000.
Yes.
Ah, Uganda, 50,000.
Aha. Yeah. Kule kwao ni 50,000 ndio noti kubwa ninayo pale. Nitakuonyesha siku moja.
50,000.
Je, nitakuonyesha 10,000.
Here, 10,000. So you know you are coming to church.
Kwa hiyo unajua unakuja kanisani, unasimama kwenye duka, unanunua Big G
Then you stop by the shop and you buy Orbit to get change.
ili upate change ya noti ya 10,000,
Because you don't want to give 10,000.
kwa sababu hutaki kutoa 10,000, unataka kutoa shilingi 1,000.
And you bring 2,000.
Unaleta shilingi 2,000.
And then you pray.
Alafu unaomba.
Lord, the house, promotion, a car, marriage, husband, Jesus.
Unasema Bwana, nataka nyumba, nataka kuinuliwa, ndoa, mume. Yesu.
Jesus.
Yesu.
Is that advancing?
Je, hiyo ni kuongeza au unatupunguzia mwendo?
Or you're reducing the kingdom? Oh. For example, if someone comes to you
Sasa angalia mfano. Kama mtu atakuja kwako
when you know that you have 10,000,
wakati unajua, wakati una shilingi 10,000, ndio 10,000 pekee unayo mfukoni, na ndio unajua ndio unayo, alafu ndugu anakuja anasema, ndugu yangu, kwa siku mbili hatujala, unaweza ukanisaidia
10,000 that you have, that you know you have, then a brother comes to you and says, my brother, for 2 days we have not had food. Can you help me with 10,000?
kwa shilingi 10,000?
You say, my brother, I only have
Unamwambia ndugu yangu, unamwambia ninajua ninayo tu 10,000 hapa, siwezi kukusaidia, lakini nitakuombea.
10,000. I can't help you, but I pray for you. God bless you.
Bwana akubariki, Bwana akujaze katika jina la Yesu.
God fill you. In Jesus' name. Why?
Kwa nini?
Because you only know that you have 10,000.
Kwa sababu unajua ndio 10,000 pekee ulionayo.
But if you know that on your bank account you have 100,000, on your phone you have 200,000.
Lakini kama unajua kule kwenye akaunti yako ya benki una shilingi 100,000, kwenye simu yako una shilingi 200,000, ndugu yako akija anataka shilingi 10,000, kwa sababu unajua unacho 100,000, 200,000, utampa.
When the brother comes to you, when you ask 10,000, because you know that you have 100 and the 200, you will give him. The reason we don't give, because we know what we have is what we have.
Sababu kwa nini hatutoi? Kwa sababu tunajua kile tulicho nacho ndicho tulicho nacho, lakini hatujui tunacho.
But we don't know that we have. God did not have 2 sons, 3 sons, and 4 sons.
Mungu hakuwa na mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu.
He had only one.
Alikuwa na mwana mmoja tu na alimtoa.
And he gave it out. I said, Lord, if you bless me and increase me, I also bless you.
Akasema, Bwana, kama ukinibariki na ukaniongeza, na mimi nitakubariki.
That's not the way of God.
Hiyo ndio namna ya Mungu.
Whatever you have, be a blessing.
Chochote ulicho nacho, kuwa baraka kwacho.
Be a blessing.
Kuwa baraka kwacho.
Be a blessing.
Uache uchoyo.
Be a blessing.
Ndio anavyosema.
Be a blessing. Be
Uwe baraka.
a blessing.
Uwe baraka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Be a blessing.
Uwe baraka.
Rejoice in helping and supporting people,
Furahia katika kuwasaidia na kuwategemeza watu, kwa sababu hujui nani unamsaidia.
because you never know who you are helping. You may help someone today.
Unaweza ukamsaidia mtu leo na mwisho wa siku watamsaidia mtoto wako, wanaweza kumsaidia kijana wako wa kiume.
By the end of the day, they may help your daughter. They may help your son. It is my prayer today that we advance the kingdom.
Ni maombi yangu leo tuongeze ufalme wa Mungu.
I want us to pray today that God grants you grace, that from today, your calling, your passion is to advance the kingdom, because we shall see it in your service.
Nataka tuombe leo, Mungu atupe neema kuanzia leo, wito wetu, shauku yetu iwe ni kuendeleza ufalme, kwa sababu mwisho wa siku tutaiona katika utumishi wako, namna unaomba, namna unafunga, namna unaabudu,
The way you pray, the way you fast, the way you worship, the way you do what you are called to do
namna unavyofanya kile ambacho umeitwa kufanya, ni kufanya ufalme uende mbele.
is to advance the kingdom. Our work is to advance the kingdom.
Kazi yetu ni kufanya ufalme uende mbele.
There's a church I went to,
Kuna kanisa nilienda
and before they invited me to preach,
kabla hawajanikaribisha kuhubiri,
the keyboard was off.
The keyboard.
Ile keyboard yao ilikuwa imeharibika
Just because of one thing.
kwa sababu tu ya kitu kimoja.
This cable
Hii waya
had got broken.
ilikuwa imeharibika.
And the keyboard is sat on the keyboard which was not working.
Na huyu mpiga keyboard amekaa kwenye keyboard ambayo haifanyi kazi.
Then the pastor asked, why is the keyboard not working?
Akamuuliza, mbona haifanyi kazi?
The cable got broken.
Anasema waya.
How much?
Shilingi ngapi waya?
Just to repair that thing.
Kutengeneza hiyo mpaka sadaka itoke kwa mchungaji.
But you want to go to the office, to the secretary,
Alafu nataka kwenda ofisini kwa katibu
to sign just 2,000, 3,000 for repair the cable.
usaini hapo shilingi 2,000 ili utengeneze waya.
And that is your ministry.
Na hiyo ndio huduma yako.
Are you reducing or you are advancing?
Wewe unatupunguzia mwendo au unatuongezea mwendo?
It got spoiled.
Anasema imeharibika tu.
Who is using it?
Nani anaitumia?
Are you advancing?
Je, unaongeza?
When a man understands their calling,
Mtu akielewa wito wake
they will do anything
watafanya chochote kuhakikisha wanatimiza wito wao.
to fulfill their calling. Even when they don't have, they will do their best to fulfill their calling.
Hata kama hawana, watafanya wawezalo kumaliza wito wao.
The blessing of God is not upon you alone.
Baraka ya Mungu sio juu yako pekee, ni juu ya familia yako, juu ya jirani yako, juu ya kila ambaye yuko karibu na maisha yako.
It's upon your family. It's upon your neighbor. It's upon everyone God brings in your life. It is my prayer today that we start to own
Ni maombi yangu leo uanze kuona nia ya kwako kile Mungu alichokupatia kwa msukumo wa ndani, kwa kile ambacho tunaweza kuhakikisha tunatimiza wito wa Mungu ulio juu ya maisha yetu.
what God has given us with all the passion, with all that we can, to make sure that we fulfill the calling of God upon our life. Clap your hands in the name of Jesus.
Pigia makofi Bwana Yesu.
I want us to pray that God will grant us grace, that we will advance the kingdom,
Nataka tuombe Mungu atupatie neema ya kwamba tufanye kazi ya kupeleka mbele ufalme, ili tuupeleke mbele ufalme
that we will advance the kingdom, regardless of what we don't have.
bila kujali nini hatuna.
Because God is not interested on what you don't have.
Mungu huwa hajali nini hauna.
God is interested in what you have.
Mungu anajali sana una nini.
Moses go to the sea
Musa anaenda baharini,
and he was crying to God and said, God, the Egyptians are behind us and the sea is before us.
analia kwa Mungu, anasema Mungu, kule wa Misri wanakuja na bahari iko mbele yetu, tunapitaje hapa?
So how are we going to go through? And people began to weep and say, Moses, you have brought us this far to die from here.
Na watu wakaanza kulia, wakasema Musa, umetuleta umbali huu wote kufa hapa.
Then Moses cried to God.
Musa akamlilia Bwana, na Mungu akamuuliza Musa, akamuuliza una kitu gani?
And God asked Moses, I said, what do you have? I have a staff.
Akasema nina fimbo.
And so what you have is what I will use.
Akasema ulicho nacho ndicho nitakachokitumia.
What do you have
Nini unacho
is what God will use.
ambacho Mungu ndiye atakachotumia?
God will not use what you don't have.
Mungu hatatumia usichokuwa nacho.
God will use what you have.
Mungu atatumia ulicho nacho.
And says, I have a staff in my hand.
Nina fimbo mkononi mwangu.
And say, beat the waters and let the waters part.
Akasema piga maji na maji yagawanyike.
And the waters parted.
Na maji yakagawanyika.
And the sons of Israel passed.
Na wana wa Israeli wakapita.
What you have
Nini kile ulicho nacho?
is a weapon, is a tool
Ndiyo silaha, ndiyo zana ya kupeleka ufalme wa Mungu mbele.
to advance the kingdom. Let us rise up and we pray.
Unaweza ukasimama pale ulipo.
Oh, Ladabasokorai.
Yes, Jesus.
Thank you, Lord. I want you to pray in your heart.
Nataka uombe kwa moyo wako.
And so, Lord, thank you for calling me
Useme Bwana Yesu, asante kwa kuniita katika huduma hii hapa kanisani.
in this ministry, in this church. Lord, if you have not known what you are called to do in the church,
Kama hujawahi kujua nini umeitiwa hapa, huu ni wakati wa kumwambia Mungu,
this is the time to pray to God, to identify a calling upon your life,
nitambulisha wito nilionao,
that you may fulfill that calling in the house of God.
ili uweze kutimiza wito ulionao katika nyumba ya Bwana, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. If you know what you're called to do, and you are in those different departments, ask God for more grace that you may serve him effectively.
Kama unajua ulichoitwa kufanya na uko katika idara mbalimbali, muombe Mungu kwa neema zaidi ili umtumikie kwa matokeo makubwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Heavenly Father, we thank you for tonight.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa jioni ya leo.
We glorify your name, for there is none like you.
Tunalitukuza jina lako. Asante kwa hakuna kama wewe.
Thank you for every man.
Asante kwa kila mwanamume na kila mwanamke.
Thank you for every woman. Lord, we pray that you minister to everyone.
Bwana, tunakuomba ya kwamba uhudumu kwa kila mmoja.
Those that have not Their calling.
Wale ambao hawajagundua wito wao,
Those that know their calling, we decree and declare that you give them grace that they may advance the kingdom of God in the name of Jesus.
wale wanaojua wito wao, tunatangaza na kuamuru uwape neema ya kuendeleza ufalme wa Mungu katika jina la Yesu.
Even as your word says, you are not only called us to Jerusalem, you are called us to Judea, to Samaria, to the ends of the earth, in the name of Jesus, the Son of the living God.
Na hata sisi ambao tumejifungia Yerusalemu, umetuita pia Yudea, Samaria na mwisho wa dunia katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
I decree and declare more grace, more grace.
Ninatangaza na kuamuru neema zaidi, neema zaidi.
Where there is vision, there is grace.
Palipo na maono pana neema.
Where there is vision, there is grace.
Palipo na maono pana neema, pana uwezo, pana uwezo.
There is capacity. There is ability. I decree and declare the mercies of God, the grace of God, the anointing of the Holy Spirit.
Ninatangaza na kuamuru rehema za Bwana, neema ya Mungu, upako wa Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, let wisdom, let understanding be our portion in the name of Jesus, the Son of the living God.
Uwe hekima na ufahamu ziwe sehemu yetu katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Thank you, Heavenly Father.
Asante Baba wa mbinguni, asante Jehova kwa neema yako, kwa uwezo wako, kwa kile ulichotangaza na kuamuru katika kila mwanamume na kila mwanamke katika jina la Yesu.
Thank you, Jehovah, for your grace, for your ability, for that which you have decreed and declared upon every man and upon every woman in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah, in the name of Jesus, the Son of the living God.
Asante Bwana, asante Jehova katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Thank you, Jesus.
Asante Baba.
I want to pray for people today.
Nataka niombee watu leo,
After you have heard the message today,
baada ya kuwa umeusikia ujumbe wa leo na ndani ya moyo wako unajua ulikuwa hufanyi vizuri,
and in your heart, you know that you are falling short. You have not attained to the calling of God
ulikuwa huitikii wito wa kimungu au katika kile Mungu alikuwa anakuita kufanya.
or to what God has called you to do. Sometimes you have taken things for granted and you have not effectively done your responsibility.
Mara nyingine umechukulia mazoea tu na haujafanya kwa bidii kile ulichoitiwa.
Not that you have fallen, but because you know that you are missing out something.
Sio kwa sababu umeanguka, lakini unajua kwamba hutendi ipasavyo.
There is grace for you tonight, that the Lord will bless your heart, and your life and your ministry will never be the same.
Kuna neema juu yako leo. Bwana anataka kubariki moyo wako na maisha yako na huduma yako haitabaki vile ilivyo.
I'll ask you to come and raise your hands here.
Nataka watu wa jinsi hiyo ambao wanajiona wamepungua,
Those who feel that there is something that you're missing out.
unasikia kwamba umepungua, hufanyi kama ulivyofanya, hutoi tena, uombi tena, umekuwa hauna bidii katika kumtumikia Bwana, unakosa kosa vitu.
Somehow you have not been diligent in serving God. You miss out something that the Lord will bless your heart, that God will give you grace, that your life and your ministry, whatever you have done, maybe the Lord has called you into the ministry of helps,
Mungu abariki moyo wako. Mungu akupe neema ya kwamba maisha yako katika huduma, chochote ulichokifanya, labda Mungu amekuita, labda amekuita katika nafasi ya kutoa,
into the ministry of hospitality, and you have not fully occupied that place.
labda nafasi ya kukarimu, lakini hujatimia nafasi yako vizuri.
Tonight, grace is here.
Leo neema iko hapa katika wito wote, katika muziki, katika mashemasi, popote ulipoitwa.
Be it in every calling, be it in the music ministry, in the ushers department, in the, I don't know what ministry you are called to, but sometimes we feel short.
Lakini wakati fulani tunakuwa na mapungufu.
Even as preachers, there sometimes God tells you to go somewhere
Hata sisi wahubiri, kuna wakati Mungu anakuambia nenda mahali fulani,
because it is far.
kwa sababu ni mbali,
You always find you find the excuses and you send in someone else to go.
unatafuta sababu na unamtuma mtu kwenda,
Sometimes we all have fallen short.
na kuna vitu tumepungua.
Just lift up your hands to heaven and I pray for you.
Kama upo, nyosha mkono na sogea mbele niombe na wewe. Kama uko mtu wa jinsi hiyo.
Heavenly Father, I thank you for today.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya leo.
I thank you for every man.
Asante kwa kila mwanamume, kwa kila mwanamke ambaye yuko hapa leo, ambao wanasikia ndani ya mioyo yao wamepungua
I thank you for every woman that is here tonight, who feel in their hearts that they have fallen short of that which you have called them to do.
kwa kile ulichowaita kufanya, lakini leo natangaza na kuamuru neema juu yao, neema ya kufanya kwa bidii, neema ya kwenda mbele, neema ya kupeleka ufalme mbele, neema ya kutoshusha kiwango, neema ya kwenda mbele, neema ya kwenda mbele.
But tonight, I decree and declare that grace upon them, the grace to be effective, the grace to move forward, the grace to advance the kingdom, the grace not to compromise, the grace to move forward, the grace to move forward. Let that grace be upon us.
Hiyo neema iwe juu yetu, hata sisi wahubiri, sisi waalimu, sisi wachungaji, sisi waabudu, mashemasi, wanawake,
Even as preachers, even as teachers, even as pastors, even us as a worship team, as ushers team, as women team, as men team, as the young people, the youth, the Sunday school, the administration, Lord, we decree and declare that mercy should prevail.
vijana, wale watoto, wale wa uongozi. Bwana, tunatangaza na kuamuru rehema ya kushinda, rehema ya kushinda katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Mercy should prevail in the name of Jesus, the Son of the living God. We promise to advance the kingdom in the name of Jesus.
Tunaahidi tutayafanya kupeleka ufalme wa Mungu mbele katika jina la Yesu.
Can everyone shout amen and clap your hands in the name of Jesus?
Na kila mmoja aseme amen. Piga makofi kwa jina la Yesu.
Let us hold our offering and we pray.
Tunataka tupande sasa sadaka zetu.
Get hold of your offering
Kamata sadaka yako wakati tunataka kuipanda, na tuombe katika jina la Yesu.
and we pray in the name of Jesus. And we give thanks for what you have brought into the house of the Lord.
Na tunaenda kushukuru kwa kile ulicholeta katika nyumba ya Bwana.
The Bible says, do not come into the house of God empty-handed.
Biblia inasema usije mikono mitupu katika nyumba ya Bwana.
Every time we come in the house,
Kila wakati tunapokuja katika nyumba, tunajua mioyo yetu.
we know our hearts. We give because of our hearts.
Tunatoa kwa sababu ya mioyo yetu.
We don't give because of what we have.
Hatutoi kwa sababu tulicho nacho.
We give because of our hearts.
Tunatoa kwa sababu ya mioyo yetu.
Heavenly Father, I thank you for tonight.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya leo.
I thank you for the sadakas they have brought.
Ninakushukuru kwa kila sadaka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every man that has, even them that do not have, may the blessing of Abraham, the blessing of Isaac, the blessing of Jacob, and the blessing of Christ Jesus to manifest upon their lives, in their places of work, in their businesses, wherever they do, let that blessing be revealed upon their lives.
Kila mwanamume aliye nacho, hata wale wasiokuwa nacho, baraka ya Ibrahim, baraka ya Isaka na baraka ya Yakobo na baraka ya Yesu Kristo ijidhihirishe juu ya maisha yao, katika sehemu zao za kazi, kwenye biashara, chochote wafanyacho wabarikiwe, ionekane baraka juu ya maisha yao.
Not only the blessing, but the blessing to their neighbors, the blessing to their community, the blessing to the nation of Tanzania, to East Africa, to Africa, to the continent, to the ends of the world.
Sio tu baraka, lakini baraka kwa majirani zao. Wabariki jamii zao, wabariki taifa lao la Tanzania, hii Afrika Mashariki, Afrika, katika taifa na mwisho wa dunia.
We decree and declare mercy and grace in the name of Jesus.
Tunatangaza na kuamuru rehema na neema katika jina la Yesu.
Can everyone say amen?
Na kila mmoja aseme amina.
And clap your hands in Jesus' name.
Mpigie Bwana Yesu Kristo makofi. Amen.